Afanye kazi, na akishapata kazi lazima ajue ule ndio uwanja wake wa vita, ule ndio uwanja wake wa mapambano. Hapa watu wanajua Simba na Yanga, wanajua Simba na Yanga. Basi ukishapata kazi ujue umepata Simba na Yanga, waweke uwanjani wanapopambana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uwanja wa vita sio lele mama. Ukikaa vibaya unashindwa. Kwenye mapambano ukikaa vibaya unafanyaje? Unapigwa. Halo? Kuna mwanajeshi mmoja nampenda sana. Akachukua watu wake wakaenda vitani. Walipofika sehemu ng'ambo ya pili ndio kuna jeshi la pili, akawaambia tunapanda meli hii, tunaenda ng'ambo ya pili. Walipofika ng'ambo ya pili akateketeza ile meli. Bwana Yesu asifiwe. Wakamshangaa, sasa mbona unateketeza meli? Mbona unalipua meli? Tutarudije? Akasema liwalo na liwe. Tumekuja kupambana. Atakayekaa vibaya tutapigwa, tutaisha, kwa sababu hatuna chombo cha kurudia huko. Kila mtu apambane kwenda mbele. Aliwajengea moyo wa upambanaji wenzake kwamba hapa nikilegea tutapigwa, na tutakapopigwa hatuwezi kukimbia. Tukikimbia mkuu wa majeshi amelipua meli yetu. Walipoanza kupambana walishinda vita kwa kishindo. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanajua njia pekee ya kujikomboa ni kupambana. Haleluya! Njia pekee ya kanisa ni kupambana, bila kuangalia nyuma, bila kuangalia jana, ni kusonga mbele. Nataka tufanikiwe katika jina la Yesu aliye hai. Asiwepo mtu wa kukurudisha nyuma, asiwepo mtu wa kusema huwezi. Mama, unaweza katika jina la Yesu. Unaye Mungu, na katika Mungu tunashinda zaidi ya nini? Zaidi ya kushinda. Katika Mungu tunaweza zaidi ya kuweza. Tunaye Mungu. Kuna jeshi zaidi la kutushinda? Kuna kitu kingine cha kuturudisha nyuma? Rafiki yangu, ukipata kazi, hakikisha unatambua ni uwanja wako wa vita. Usichezecheze na kazi uliyoipata.